Mtazamaji wa mitandao yetu ya kijamii, karibu tena kwenye makala yetu nzuri kabisa inaelezea mambo mbalimbali ya shule hiyo, na hapa nipo na mkuu wa shule ya Songwe Sunrise Secondary School Bwana Mpege Mwankotwa, anatuelezea faida zinazotokana na bustani ya shule hiyo.
Shule ya sekondari Songwe Sunrise, mbali ya kujihusisha na taaluma, pia tunajihusisha na kazi za mikono. Kwa kuwa Wizara ya Elimu, mbali na mtaala rasmi wa darasani, pia kuna mtaala wa ziada, ambao kwenye mtaala wa ziada kwa maana extra curriculum unahitaji mwanafunzi afanye kazi za mikono. Na hizo kazi za mikono ni pamoja na kuwa na shamba darasa au bustani ambao wanafunzi wetu watapata mafunzo humo. Kwa kufuata hilo, shule ya Songwe Sunrise imeanzisha bustani nzuri ambamo ndimo wanafunzi wetu wanafanya mafunzo. Na mafunzo hayo ratiba imewekwa ili waweze wakati huo kuenda pamoja na mtunza bustani na mwalimu awaonyeshe namna ya kuweza kupalia, kung'olea, kuchuma mboga, kupanda na kadhalika. Katika bustani hii ya Songwe Sunrise tuna mazao mbalimbali ambayo tumestawisha. Tukianzia mboga mboga, tuna mboga ya Chinese, figiri, spinachi, sukuma wiki, alafu kuna matunda kama limau, machungwa, mpapai. Katika shamba hilo pia tuna bwawa moja la samaki. Katika faida ya bustani hii ni pamoja na kuwawezesha wanafunzi wetu kupata mafunzo ya moja kwa moja ya kilimo ili waweze kupata ujuzi mara baada ya kumaliza kwenda nyumbani kuanzisha vitalu vidogo vidogo kwa ajili ya chakula, lakini pia kwa ajili ya biashara kama wajasiriamali wadogo wadogo.
Na kuhusu upatikanaji wa huduma ya maji shuleni hapo ipoje? Mpege Mwankotwa anatueleza.
Ili kuboresha afya za wanafunzi, shule ya Songwe Sunrise imeweka mtambo wa kuchakata maji. Mtambo huu unachukua maji kutoka chanzo kikuu cha maji, inayavuta kwa gravity na kuleta hapa. Kwa hiyo hapa maji yanachemshwa. Baada ya kuchemshwa yanapozwa, yakishapozwa yanapelekwa kwenye tanki dogo lile juu. Baada ya tanki dogo lile juu, basi maji yanaenda kutoka kwenye bomba kama maji safi na salama na tayari kwa ajili ya wanafunzi wetu. Hivyo mzazi hana gharama yoyote ya kununua maji ya kunywa wanafunzi wetu, kwa sababu shule imeshamwandalia maji mwanafunzi ambayo ni safi na salama kwa afya yake.
Lakini pia tulitaka kujua vipi kuhusiana na udhibiti wa majanga ya moto shuleni hapo. Mpege Mwankotwa anatueleza namna shule hiyo ilivyojipanga jinsi ya kudhibiti majanga ya moto.
Siku za hivi karibuni janga la moto limekuwa kubwa sana katika mashule yetu hapa nchini Tanzania. Na kwa kulijua hilo, shule imefanya maandalizi maalum kwa kujenga chumba kwa ajili ya kudhibiti janga la moto shuleni. Hii ni kwa ajili ya kuboresha ulinzi na usalama wa wanafunzi wetu. Tukaanzisha chumba hiki maalum cha kudhibiti moto ambacho kina maji ya kutosha, na hapa chini tuna shimo kubwa ambalo lina lita 10,000, alafu tanki la pale juu lina lita 5,000. Hivyo hatuna shida ya kupambana na janga la moto. Chumba hiki tumejenga, lakini pia tumeweka vifaa vya kutosha kwa ajili ya kupambana na moto kama fire extinguishers kwa maana ya mitungi, mablanketi, jenereta ya kusukuma maji, mipira ambayo mipira iliyopo humu ndani ina uwezo wa kusukuma maji kwa kilomita 7. Hivyo shule ya Songwe Sunrise imejiweka tayari kwa lolote endapo janga la moto litatokea na wanafunzi wetu kuendelea kuwa salama kwa kutoathiriwa na janga la moto endapo itatokea. Na kwa kutambua hilo, Mkoa wa Songwe pia umeshirikiana sana na shule hii kwa ajili ya kudhibiti, kutoa mafunzo kwa ajili ya majanga haya ya moto, na mara nyingi kikosi cha fire cha mkoa huja hapa kutoa mafunzo kwa wanafunzi wetu, kwa wafanyakazi, lakini pia kuchukua maji endapo watapata janga nje ya shule, huwa tunawasaidia ili kuenda kudhibiti janga la moto nje ya maeneo yetu ya shule.
Lakini pia katika pitapita yangu ndani ya mazingira haya ya shule nilibahatika kuona garden nzuri inapendeza, hivyo nikalazimika kumuuliza mkuu wa shule kwa nini waliandaa garden hiyo na kazi yake kubwa ni nini.
Ili shule iweze kujikamilisha ni lazima mazingira yamvutie mwanafunzi, na ili mwanafunzi aweze kusoma na kufaulu masomo yake vizuri ni lazima awe familia na mazingira. Hivyo tulianzisha bustani hii mahususi kwa ajili ya wanafunzi wetu, wazazi pamoja na walimu. Na bustani hii ni mahususi kwa ajili ya wanafunzi wetu kukaa, kusoma, kujadiliana na kufanya mijadala mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya kitaaluma. Na lakini pia wazazi wakati wa siku ya kuwatembelea watoto wao hasa mwanzoni mwa mwezi huwa wanafika hapa kuona watoto wao kama visiting day kwa ajili ya kupata maendeleo, kujua matunzo ya watoto wao. Hivyo wengi wanakaa katika mazingira haya kwa ajili ya kujadiliana na watoto wao.
Mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya mazingira ya shule ya Songwe Sunrise Sekondari, lakini pia kwa maeneo mengine endelea kutufuatilia, tutaendelea kukujulisha mambo mbalimbali yaliyopo katika shule hiyo. Naitwa Michael Ngalia, kwa heri na wakati mwingine.